Chini ya saa 48 serikali itafungua rasmi maabara ya kipekee kuwapima madereva na watu wote wanaoingia humu nchini kupitia mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Namanga. Hii ni kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi katika eneo hilo, huku kukiwa na ongezeko la idadi ya madereva wa matrela wanaofika kutoka Tanzania wakiwa wameugua.
And as a result of that, the ministry is going to provide a mobile laboratory for Kajiado County to be stationed at Namanga border to ensure seamless screening of truck drivers across the border, but also the local population. This therefore will reduce the turnaround time for this exercise.
Serikali hata hivyo imekana kuwepo mipango ya kufunga mipaka yake haswa ya Tanzania kufuatia ongezeko la visa hivyo vya korona kutoka nchini humo. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akiandaa mkutano na baadhi ya marais wa Afrika Mashariki kuhusu kuendeleza biashara kando na kujikinga na kusambaa kwa virusi vya korona. Kwenye mkutano huo kupitia mtandao, marais hao walikubaliana kuendeleza biashara kupita kwa mizigo bila kuzuiliwa mipakani. Marais hao pia wamekubaliana kushirikiana ili kuhakikisha virusi vya korona havitatizi uchumi wa mataifa ya Afrika Mashariki. Haya yakijiri, visa vipya 15 vya maambukizi ya korona vimeripotiwa leo, ikifikisha idadi ya maambukizi kuwa watu 715. Watu 8 waliruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata matibabu na kupona, kufikisha idadi ya watu waliopona kuwa watu 259. Watu watatu walifariki, wote kutoka kaunti ya Mombasa. Tunaarifiwa wawili hao walifariki wakiwa nyumbani baada ya kukosa kwenda hospitali kwa matibabu, huku mmoja akifariki akiwa hospitalini. Kaunti ya Mombasa ina visa 7 hii leo, ikifuata na kaunti ya Migori na visa 3, Wajir ikiongeza idadi yake na watu wawili, huku kaunti ya Nairobi ikirekodi kisa kimoja tu. Kaunti ya Machakos ina kisa kimoja na pia Kiambu kimoja. Katika kaunti ya Mombasa, Mvita kuna visa 5, Jomvu na Kisauni kimoja kila eneo. Jijini Nairobi kisa hicho ni kutoka mtaa wa Githurai 44 na kule Machakos kisa hicho kimetoka mtaani Kathiani. Kutoka kaunti ya Migori ni kutoka kijiji cha Tebesi na kijiji cha Nyamaranya, eneo la Kuria East. Kule Wajir ni eneo la Wajir South na Wajir West. Huku serikali ikitia makali kuhakikisha kwamba virusi vya korona haviingii humu nchini kupitia mipaka yake, kuna hofu ya kusambaa virusi hivi miongoni mwa watu ambao wanaishi kwenye mipaka. Dennis Matara, K24, kutoka jumba la afya Nairobi.